Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Pomonda Stories, tunaendelea na sehemu ya pili, jinsi gani utaweza kuandaa vyeti vyako kwa ajili ya kuupload ile katika kukamilisha zoezi la kuomba mkopo. Video ya kwanza tuliangalia jinsi ya kutengeneza akaunti mpaka kufikia hatua ya kulipia ile vocha ya mkopo na kusubiri hatua ya kulilodi. Utahitaji application ya WPS Office ili uweze kukamilisha kazi yako ya kuskani. Ukishaifungua application itakuleta sehemu ambayo unaweza kufanya hii application, unaweza kufanyia mambo mengi sana. Unaweza kutengeneza document, presentation, spreadsheet, PDF, memo, scanner, pia ukaskani vyeti vyako, ukatengeneza folder na ukaupload dokumenti zako katika sehemu mbalimbali. Sasa sisi kazi yetu tunahitaji kunini? Tunahitaji kuskani. Utaenda utabonyeza sehemu ambayo imeandikwa tools. Utabonyeza sehemu ambapo imeandikwa tools na utatafuta sehemu iliyoandikwa scanner. Utabonyeza hiyo scanner. Basi ukishaibonyeza itakuleta moja kwa moja huku. Utahitaji kubonyeza kitufe cha, sio kengele, kitufe cha kamera. Maana yake zoezi linalofuata ni kupiga picha cheti chako. Ukishabonyeza kitufe cha kamera, kwa mfano nitachukulia mfano wa demo, labda hiki ni ndicho cheti changu ambacho nahitaji ni upload, mfano wa hii karatasi. Basi utahakikisha kile kidude kimstari kimekaa kwenye PDF, alafu utabonyeza kitufe cha kamera kama kupiga picha. Kwa mfano hapo una vyeti vyako na unataka kuvipiga picha, unapaswa kuhakikisha kwamba kamera yako ni nzuri na ina uwezo mzuri. Hivi vimstari sasa, hatua inayofuata ni kucrop. Kama unaona cheti chako kuna sehemu haijaonyesha vizuri, unaweza au kule pembeni, kama labda kwa mfano ni huku kumetokea vibaya, cheti chako hakikaa vizuri, unaweza ikarudisha ili ionekane tu maandishi ikae vizuri kwenye maandishi. Hiyo inawezekana kabisa. Lakini ili pia usitokeze hii asali, unaweza pembeni humu ukaweka karatasi nyeupe, cheti chako kikawa juu ya karatasi nyeupe ambayo itafanya huko pembeni kusionekane na shida. Utabonyeza okay ukishakamilisha process ya kuhakikisha cheti chako kimejaa vizuri. Kisha kama hapo ukishamaliza process hii utabonyeza done. Ukishabonyeza done hapo italodi, itakupeleka moja kwa moja kwenye kukamilisha process. Tayari imeshakuleta hapa. Sasa kitakachofuata hapa ni kusave hiyo picha yako ambayo cheti chako ambacho unataka kuskani. Utabonyeza save na nakala yako itajisave, itakuleta hapa. Utataka kusave wapi? Utaenda kusave kwenye my document. Sasa kuna sehemu hii itabidi uandike jina kabisa ili isiweze kukuchanganya katika ile hatua ya kujaza utapokuwa una upload. Basi utaandika jina la scan yako ambayo umeifanya hapo. Labda kwa mfano mimi nitaandika dads, labda kwa mfano. Unapaswa kuhakikisha pia sehemu hii pana PDF, inasoma PDF hapa, kwa sababu unaweza kuskani kwa document, unaweza kuskani kwa PDF, unaweza kuskani kwa PPT, ni wewe tu. Kwa sasa sisi mahitaji yetu ni kuskani kwa PDF. Ukishamaliza utabonyeza sehemu kilichoandikwa export to PDF. Basi mpaka hapo utakuwa umemaliza hatua ya kuskani kwa kupiga picha. Tayari hapa tumemaliza taratibu yetu ambayo tulikuwa tunahitaji kuskani cheti chetu. Sasa utajuaje kama ni tayari? Uona kama ni tayari cheti chako kimekaa vizuri, unaweza ukarudi kule kwenye sehemu kwenye recent, utaiona tayari hapa ile PDF yetu tuliyotengeneza, scan yetu ni hii hapa. Tutaibonyeza hii dads tuone ndani kama ni kweli ni yenyewe. Lao, umeona tayari tushaiskani PDF yetu ni. Kwa hiyo kama ni cheti chako kitachobaki hapa wewe ni kuupload tu cheti chako kwenye zile hatua. Sasa twende tuone kwa mfano, tuseme una picha ya cheti chako kwenye simu yako. Utabonyeza kama kawaida, utaenda kama vile vile mwanzo, utabonyeza tools, utaenda utatafuta scanner, utaibonyeza, utaenda utabonyeza kitufe cha picha, utaenda utabonyeza import, sehemu ambayo imeandikwa import hii hapa. Utabonyeza tena ile sehemu ambayo ya kamera, utabonyeza import, utachagua picha kwa mfano ya sasa, kwa mfano ndo picha cheti chako unachokihitaji Unachohitaji unini ukiskani. Basi kwa mfano mimi nitachukua picha hii ya subscribe, sio cheti lakini ninaichukua tu kama mfano, kama demo. Utabonyeza pale juu kama kuichagua ni moja, alafu utapiga okay, itajiprocess, itakuleta kule kwenye hatua. Hapa utapaswa kuhakikisha pana uwanja huu una picha moja ambayo unahitaji kuiskani. Kwa mfano hapa itabidi nifute hii niache hii hapa ambayo nataka niiskani. Utafanyaje? Utabonyeza hiyo picha ambayo unataka kuifuta, alafu ukishaibonyeza kishafunguka, utabonyeza kisehemu hichi cha chenye kimtungi cha kudelete. Piga okay, basi tayari picha yako itakuwa imefutwa, itakuwa imebaki moja. Ukishamaliza hapo, utakuja tu kubonyeza kwenye export to PDF. Utabonyeza hii export to PDF, itakuleta hapa picha yako, PDF yako itaonekana kama hivi. Utakuja kama kawaida, utabonyeza save, utaenda utabonyeza kusave kule, basi utaandika jina lako hapo ambapo document yako itakuwa, labda mimi nitaandika doti hapo. Kama kawaida utahakikisha kisehemu cha PDF kimekaa kwenye PDF, utabonyeza export to PDF. Tayari hii itakuwa kwenye mfumo wa PDF. Umeshamaliza process ya kuskani. Ukienda kule kwenye, ukitaka kuhakiki, unaweza kuhakiki kwenda kwenye recent. Tayari tunaona application document ambayo tulikuwa tunahitaji ya doti imekaa hapa. Basi unaweza kuhakiki kama ni kweli ni yenyewe. Ndio tumeona hapa tayari ni PDF hii ambayo tulikuwa tumeiweka. Sasa namna gani kutengeneza passport? Kabla sijaingia kwanza kwenye passport, kwa sababu tumeshamaliza kuhusiana na hii WPS Office, unaweza kuipata hii. Kumbuka nilisema mwanzo kwamba hii feature, baadhi ya feature hapo ukiipata hii WPS ya Play Store unahitaji kulipia, haifanyi kila kitu, ila mimi nitakupatia ambayo ni free kwa shilingi 2000 ambayo hutahitaji kulipia chochote na itakusaidia mambo mengi sana utakapokuwa chuo. Kama tulivyokuwa tumeona, una uwezo wa kutunga kitabu chako, kila kitu, kufanya nini, ukachapa, ukafanyaje, ukaupload, ukafanya kila kitu kwa kutumia hii simu. Pia hii application ina uwezo wa kutranslate lugha mbalimbali, document za lugha mbalimbali, ukatranslate, ikatranslate document ya lugha ya Kiingereza kwenye Kiswahili, ukasoma kwa Kiswahili document ya lugha nyingine ambayo unahitaji. Kwa hiyo utaipata free. Nicheki kwa namba za WhatsApp 0621149900 ili tuweze kuongea. Pia ukiwa na tatizo kuhusiana na kuskani unaweza ukanicheki na tukaona jinsi ya kusaidiana. Sasa twende moja kwa moja jinsi ya kutengeneza passport yako. Utahitaji application ambayo nitakuambia, ingawa kuna application nyingi kwa mfano za kutengeneza passport ambazo unaweza ukazipata kule Play Store, lakini nitakuelezea hii ambayo inaitwa Poster Maker ambayo ni nyepesi zaidi kwa kuitumia na inaweza kukusaidia kufanya vitu vingi kwa urahisi zaidi. Pia hii kwa sababu inafanya mambo mengi, ipo kwa Play Store, inapatikana kwa premium feature, maana yake huwezi kutumia baadhi ya vitu mpaka ulipie, lakini kwa mimi nitakutumia ambayo ishalipiwa totally, ambayo wewe hutalipia chochote. Utabonyeza hapo create new, itakuleta ndani zaidi ili uweze kuendelea na process ambazo zinahitajika. Basi ukishafika tena hapa utabonyeza sehemu ile ya create new. Hii continue editing ni kama ulikuwa una edit kitu uliishia njiani au ulikisave recently, ndio utabonyeza continue editing. Lakini kwa sasa nitaenda kubonyeza create new. Utabonyeza hiyo create new. Ukishabonyeza create new itakwambia unachagua nini. Utachagua picha, utachagua ku create picha kwa sababu unaweza kutengeneza video, unaweza kutengeneza image. Application hii unaweza kutengenezea vitu vingi sana. Sasa ukishafika sehemu ya create new itakwambia unataka utengeneze nini: poster, flyers, logo, Instagram post, Instagram video, YouTube thumbnail, YouTube channel art, YouTube video, invitation. Mambo mengi unaweza kufanyia hivi. Sasa wewe utaenda moja kwa moja mpaka sehemu ambayo imeandikwa custom size. Hiyo ndio sehemu ambayo tutashughulika nayo kutengenezea passport yetu. Application hii pia kama utahitaji unaweza tukawasiliana kwa njia ya WhatsApp, ambayo hii application ni free ukaitumia, hasa kama wewe unashughulika na mambo ya mtandao, unatengeneza posta mbalimbali, unaweza ukajitengeneza picha mbalimbali. Hii inahusika sana au inaweza kukusaidia kwa urahisi sana kutimiza majukumu yako. Utabonyeza custom size. Ukishafika custom size hapa utachagua size ya passport yako ambayo unahitaji uitengeneze. Hapa ni upana wa width and height. Kwa mfano Hapo utaandika passport nyingi zinakuwa na 300 kwa 500. Kwa hiyo hapa utaandika 300, labda height ni 300 au kwa 500. Utaangalia kule sehemu ile ambapo wamekwambia uupload passport, wamekwambia uupload passport ya size gani. Utaangalia kule wamekwambia passport ya size gani. Kwa hiyo utakuja utabonyeza apply. Ukishamaliza kuandika size ambayo wewe umeitaka, utabonyeza kitufe hiki cha apply. Utabonyeza hapo apply, itakuleta hapo. Hii ni passport ambayo mimi nimeitengeneza ya 300 kwa 500. Ukishafika hapo utabonyeza picha yako sehemu ambapo imeandikwa image, kisha utachagua picha ambayo wewe unataka kuitengenezea. Kwa mfano labda nitachukua picha hii hapa. Kwa sababu ni ya demo basi haina shida. Kwa mfano kama unahitaji kuicrop unaweza kaifanya hivi na crop yenyewe. Mimi nitaicrop kwa mtindo huu kwa sababu ni ya mfano, ila wewe utatakiwa uitumie ufanye vizuri zaidi. Kishamaliza utabonyeza kile kivema cha kumaanisha tayari passport yetu ni hapa. Sasa tukishamaliza hapo, hiyo ukisha size, unafika sehemu ya background, utabonyeza kile kivema ili uje uchague sehemu ya photo background. Utabonyeza background ya blue, alafu utakuja utaibonyeza tena hii picha, utaenda kubonyeza sehemu ambayo imeandikwa magic cut. Ikishafika hii sehemu ya magic cut, sasa hii magic cut kuna hapo kwenye sehemu ya magic cut kuna eraser ya kawaida ambapo wewe mwenyewe utatakiwa kufuta. Kuna magic cut ambapo wewe utakuwa unabonyeza tu kama hivi inafuta, lakini hii usikushauri sana kutumia kwa sababu huwa inafuta vitu vingi. Lakini kuna auto cut. Auto cut ni kama una MB kwamba itakati background color yote yenyewe kama yenyewe bila wewe kushughulika chochote, kwa maana itakata kwa njia ya mtandao. Sasa kama una megabyte basi utafanya auto cut, itatokea passport kama kawaida. Utabonyeza kwenye hii eleza, mimi nitafuta kikawaida kwa sababu ni demo, uchumi umebana size. Nitatumia kwa sababu ni demo, basi nitafuta kiukawaida, lakini wewe ndio utatakiwa kufuta vizuri, na kama mchoraji ndio utatakiwa kuchora vizuri zaidi, ila mimi huwa nafanya tu basi kama hivi. Labda tuseme ndio nishamaliza kufuta vile vitu ambavyo sitaki vionekane, nitabonyeza kitufe cha vema. Umeona passport yako itaenda kuonekana kama hivi, kwamba itaonekana kama ulipiga passport yenyewe, kumbe ulitumia picha tu ambayo unayo. Kwa hiyo background color itakuwa ni ya blue na picha itakuwa passport yako kwa mtindo kama huu hapa, ila kwa sababu sijachora vizuri ndio maana imekuwa hivi. Kwa hiyo utachagua size ambayo unahitaji wewe. Kwa mfano ukishamaliza hii hatua, utaenda sasa utabonyeza kitufe cha kusave na passport yako itakuwa ni tayari. Hii hapa tunaona hapa passport yetu ambayo tumetengeneza ni 300 kwa 499, ila unaweza kutengeneza kwa 300 kwa 300 ukachagua size kulingana na jinsi ambavyo wewe. Basi utaenda utaihakiki kwenye sehemu ya file manager ambako wewe huwa unatunzia dokumenti zako. Utaenda utabonyeza image, kwa mfano labda hii utaipata sehemu ilipoandika Splendid Poster Maker. Kwa mfano hii hapa ndo ya kwetu sasa, inayohusika ni hii hapa passport ambayo ilikuwa umetengeneza. Hii ipo tayari kwenye mfumo wa passport, lakini kule inaweza ikaenda kwa vyovyote, ila hii tayari ipo kwenye mfumo wa passport na ina size ya 192 KB. Kwa hiyo kama itakuwa na size kubwa sana, unaweza ukaishort ukaipunguzia ili iendelee kuwa na size ndogo. Basi mpaka hapa sina la ziada kwenye kuhusiana na kutengeneza passport. Unaweza ukaingia Play Store na ukachagua application ambazo zinahusika na kutengeneza passport kama vile Photo Resizer, lakini pia unaweza ukaingia mtandaoni ukatengeneza kwa kutumia MB zako, ukaingia kwenye Chrome ukaandika passport Size Maker pale zitakuja website mbalimbali ambazo unahusika na kutengeneza passport. Basi pale utafuata maelekezo ambayo wao watakupa, utatengeneza passport na kisha maliza utaidownload ile passport. Kwa ufupi, hatua itakayoendelea baada ya kuandaa vyeti vyako sasa na umesha skani, umeshatengeneza passport na picha passport za wadhamini wako, utaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako kule ambayo tuliishia kwenye hatua ya kuliload, basi utaireload pale. Baada ya kulipia utaireload. Kitachofuata itakuwa ni wewe kujaza taarifa. Itapokuambia weka passport, unaweka, upload cheti, una upload, andika jina, una kuweka maelezo, unaweka maelezo, basi mpaka mwisho. Ukishamaliza hapo, atakwambia udownload, utadownload ile fomu ambayo wewe umeandika ambayo wamekwambia udownload. Ukishai download zile fomu ambazo kuna fomu ambazo utakiwa kwenda kusaini, basi utazichukua zile fomu, utabidi uende stationery ukaprinti ili uweze kupata hard copy ya zile fomu ambazo umejaza. Basi wewe stationery utaenda tu kuprinti, utaprinti na utaenda kujaza kwa sehemu ambazo umeandika, ukajaza labda kwa wakili, wewe mwenyewe ukasaini, mtendaji wa kata au mtendaji wa kijiji akasaini. Baada ya hapo utatakiwa tena utatumia process hii hii kuiskani zile fomu ambazo itabidi uzirudishe tena kwenye mfumo wake. Utaskani, utaandika kwenye mfumo, utaskani kama tulivyoelekeza hapa, kisha utaenda utaziupload na utasubmit maombi yako. Kitakachofuata, zile hard copy ambazo unazo pia itabidi nazo uende ukazitume posta kwa anwani ya bodi ya mikopo, uzitume ziende kule kadiri ya mwelekezo waliotoa na anwani yao waliokupa. Kama utakuwa unakwama, una changamoto yoyote, unaweza kanitafuta kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0621149900, kisha tutaona jinsi ya kusaidiana ili ukafanikiwa kutuma maombi yako kwa ufasaha. Pia nikukumbushe kubonyeza kitufe cha subscribe button kisha alama ya kengele ikiwa bado hujafanya hivyo. Share na like content zetu ili wengine pia waweze kujua kile ambacho wewe umenufaika. Karibu sana Pomonda Stories.